Naam, ndugu mtazamaji, hujambo na karibu. Natumai umeamka salama na umejiandaa kuweza kupambana na siku ya leo na pia kupambana na matukio ambayo yatatokea. Kujiandaa ni hali ya kujiweka tayari kutenda, kutendewa ama kupokea jambo ama hali. Mara nyingi tunakwazwa mioyo, mara nyingi tunasononeka kwa sababu tumejiandaa kupata mema, kisha matokeo yakawa kinyume. Maisha imejaa mambo mengi mazuri na pia maisha imejaa mambo mengi mabaya. Ningependa kukusihi katika hali ya kujiandaa, tuwe kila mara tuko tayari kupokea mazuri na pia tuwe tayari kupokea mabaya. Mazuri yakija yasitugafilishe, wala mabaya yakija yasitushtue. Najua ni ya kwamba siku ya leo umejiandaa kupata mambo mazuri, na pia nakusihi upate kujiandaa kwa mambo mabaya. Kila jambo katika maisha huachiliwa na Muumba, ikiwa lengo na kusudi anajua mwenyewe, lakini zaidi ni ya kwamba kila hali ikapate kumtukuza. Yetu ni kukaa tayari kujiandaa ili kupata kupokea kutoka kwa Maulana. Neno lasema na ninanukuu, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu ya kweli hutokana na Mungu Muumba. Niite Lichman, jukwaa ni Upakofamily.